Kuzungumzia ilmu ni mahala pake. Nimeimba maneno ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek, shairi wa Masri mkubwa kabisa aliopewa lakabu ya Amiru Shuara. Amzungumzia mwalimu, kum lilmuallim wa fihi tabjila, na ilikuwa ni ansab tuizungumzia ilmu na manzilatul ulama, kama ndugu yangu al-akh al-Walid ibn al-Ustadh al-marhum al-Hadi alivyomzungumzia Sheikh Muhammad ibn Ayub, ambaye mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimemwandika, hata kama sikukamilisha ile tarikhi, sikuifanya sawa, lakini nimeandika tarikhi ya Sheikh Muhammad bin Ayub. Taban iko katika alam alqiraa, mwenye kutaka kuisoma aweza kuipata. Sikuikamilisha pamoja na tarikhi yake, sidhani kama aweza kutokea mtu akaiandika akaikamilisha kwa namna ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa sana tarikhi ya Sheikh Muhammad bin Ayub. Naweza kumzungumzia kwa haya ambayo kwamba nimeandika katika kuihifadhi na kuibakisha tarikhi yake, lakini kuna haya yaliyozuka na tumeyasikia hapa, kadhia ya ushoga. Nimeona kidogo niaishirie haya, mtanisamehe sana kwa sababu sisi tumepambana sana Kenya, tumezungumza sana kadhia hii Kenya mpaka tukaandika na mashairi. Kuna shairi mimi niliandika kuhusu ushoga, nilizungumza hivi: laana liwata ilahuna aljabbar wa jazau muqtarifi liwati nnaru yuta dhalilan fi jahannama khasian mutahassiran waqian wa bi'sa ad-dar. Hizi ni shairi zangu katika mapambano tuliokuwa nayo katika ardhi ya Kenya, ardhi ya Mombasa na sehemu nyingine, kupambana na uchafu huu kabla haujafanyiwa matangazo namna hii. Leo ilikuwa wakati ule sisi tukihisi hatari imetukabili, hivi sasa itakuwaje ikiwa watu wana makati, kuna ofisi, ikiwa watu wana mishahara walipwa, ikiwa watu wana magari ya kuwapeleka huku na huku, tutaishi namna gani na vijana wetu watakuwa na mwelekeo gani? Hii ndiyo hatari kubwa. Hii elimu ambayo tutawasomesha ni lazima tuelewe kwamba kuna na mingine ambayo kwamba watu wamewalenga hawa badili ya qala Allah. Kesho umuone ule ustadhi mmoja kule Mombasa alisema, utaona vijana wetu siku za joto, siku za joto utamwona mwili umeregea. Je, siku za baridi utafikiri viungo vimefunguliwa nake siku za joto, ikiwa ni siku za baridi. Nafikiri hata mmoja alizungumza hapa ameishiria, hata kama ni kwa mbali sura namna hiyo. Waislamu, hali kama hii, hakuna mahala bora zaidi kuzungumza, hakuna mahala pa kupendeza zaidi kuzungumza kama hapa, kwa sababu walimu tuko, viongozi wa madarisi wako, wasimamizi wako. Hili ni janga kubwa sana ambalo leo limetukabili. Zamani ilikuwa tufanya bidii vijana wa banati kuwalea, banati kuwapa nasaha wasitoke ndani ya nyumba. Leo tumeongezewa mzigo. Kijana chako cha kiume lazima umwangalie atoka enda wapi. Kijana chako kiume lazima umwangalie azungumza na nani. Kijana chako kiume lazima umwangalie simu alionayo ameipata wapi. Usishtuke kwamba na simu kubwa, ameipataje pataje simu kubwa kama ile? Hii ndio hali ambayo kwamba tumekuwa nayo, na inawezekana namna wazungu wanavyotuchezea sisi, twashughulika na ile hatujamaliza, wakatuzulia na lingine. Tulikuwa na korona we, tukapambana we na maski kule unapokwenda, hatujamaliza, wametuzulia hili. Na wafikiri ndio akhir hatua, kwamba hii ndio hatua ya mwisho. Kuna lingine, na washasema wengine kwamba tukae baada ya muda fulani tutaona tushazuliwa lingine, ili hatujamaliza kupambana nalo, tushughulishwe ni lingine, tushughulishe tu sisi mpaka tutolewe katika mstari. Ndugu zangu Waislamu, laana liwata, amelani liwati ilahuna, mola wetu aljabbaru, tena mola ambaye kwamba ni aljabbar. Hii aljabbar hapa haikuja kwa bahati mbaya au kwa mizani, tumeilenga kusudi, sababu Mwenyezi Mungu kuna mahala ni rahim, Mwenyezi Mungu kuna mahala ni shadidul iqab, Mwenyezi Mungu kuna mahala ni qahhar, Mwenyezi Mungu kuna mahala ni jabbar. Laana liwata ilahuna aljabbar, amelani Ushoga hata ile liwatu imekuwa isipofasiriwa. Sheikh Rocket siku moja alikuja kule kwetu akazungumza masala haya, akasema liwatu liwatu, hapana kolea, lazima tufunue wazi. Sheikh Rocket sema ushoga na ubasha yawe wazi kabisa, julikane. Tukizungumza liwatu, mwingine hajui maana liwatu ni nini.